Al Layla TV,
Elimu ya uhakika.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Shukran. Na wima wanafunzi wetu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal. Twazitaka ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadi, ye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakuwa miongoni mwa hao, nasi tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Ndugu zangu, siku ya jana tuliweza kuisoma hadithi ya Jarir na leo tutairejelea sote kwa pamoja ili nijue kwa kwamba mmezingatia au hamkuzingatia. Tusome kwa pamoja. An Naam, hii ni hadithi yetu tulizoweza kuiona. Inasema an Jarir, kutoka kwa Jarir ibn Abdillah, mtoto wa Abdillah radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qala, alisema, nani kasema? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe nini juu yake. Man la yarhami nnasa, yule asiyewahurumia watu. Allahu akbar. La yarhamuhu Allah, Mwenyezi Mungu hawezi akamhurumia. Je, unahurumia watu au mimi nahurumia? Tujifunze kuhurumiana. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii haina shaka, imepokelewa na maimamu hawa wawili, Bukhari na Muslim. Na ndugu zangu, baada ya hapo, siku ya leo nitatoa mtihani kwa wanafunzi wangu wazuri. Mwanafunzi wangu wa kwanza nitamkaribisha haje kutusomea hadithi tamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa jina lake Shadia. Karibu utusomee hadithi ya Mtume hapa mbele ubaoni.
An Amiri lmuminina Abi Hafsin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Amiri lmuminina naye ndiye Abi Hafsin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema innamal a'malu binniyati, hakika kila matendo yote yanakwenda kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa sawa na kile ambacho alichokusudia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, na yule ambaye atakuwa amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi ataandikiwa ya kwamba amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye atakuwa amehama kwa ajili ya kidunia, au yusibuha mraatin yankihuha, au kama kwa ajili tu ya mwanamke, ameona mwanamke akahama, fahijratuhu ila ma hajara ilai, basi ataandikiwa sawa na kile ambacho alichokusudia uhamaji wake. Imamu al-Muhadithina Abu Abdullah.
Takbir! Huyo ni mwanafunzi wetu bora Nadia, ameweza kutusomea maneno mazuri.
Tunamkaribisha Rahma naye pia tusomee hadithi ya Mtume Muhammad tamu sallallahu alaihi wasallam.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Allah ziwe juu lake, fil bahari, Mtume alizungumzia kuhusu baharini, huwa tahuru mauhu, bahari maji yake ni masafi, hilu maitatuhu, na Allah amehalalisha kula mzoga wake. Rawahu Malik, ilipokelewa na Malik.
Takbir! Hadithi yetu bora Bi Rahma ametusomea kuhusiana na bahari, maji yake ni masafi na kula mzoga wa baharini ni halali. Unamjua ni mzoga gani? Ni samaki, sio kula mamba. Allah tusiri. Naam, tunamkaribisha Fatima naye pia aje kuweza kutusomea maneno matamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
An Usamata ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Usamata Allah warizie yeye pamoja na baba yake alisema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema, yukta birrajul yawma alqiyama, hataletwa kijana hiyo siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, kisha atatupwa motoni. Fatandaliqu aqtaba batnihi, ataondolewa utumbotumbo wake. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi rih, utazungushwa kama jinsi ambavyo punda inavyozungusha katika mashindano. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watamkusanyikia watu wa motoni. Fayakuluna, kisha watasema kumwambia, malaka ya fulani, kulikoni leo ewe fulani? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, je, wewe si ulikuwa unaamrisha mema? Watanha anil munkar, na unakataza mabaya. Fayaqulu, kisha ule mtu atasema, bala, ndiyo, kuntu amuru bil ma'ruf, mimi nilikuwa naamrisha mema, wala atihi, na wala siyafanyi, wa anha anil munkar, na nakataza mabaya, wa atihi, na nayafanya. Rawahu Muslim, imepokelewa na Muslim.
Takbir! Dada yetu Rahma katusomea hadithi tamu nzuri, inakwenda sambamba na maneno ya mshairi wa Kiarabu, anasema ma ashala alkalama wa ma ashaba alamala, maneno ni mepesi kuyasema, lakini ni uzito kuweza kuyatenda. Mtu ataingia motoni sababu ya kusema maneno mazuri kisha yeye hayatendi, na mtu ataingia peponi kwa kusema mazuri naye pia kafanyeje? Akayatenda. Tunamkaribisha ndugu kuweza kutusomea hadithi nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anasi radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, yatba'u almayyita thalatha, vinavyomshindikiza maiti ni vitatu: ahluhu, ndugu zake, wa maluhu, na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake. Fayarji ithnani, patarejea viwili, wayabqa wahidu, na patabaki kimoja. Yarji, patarejea ahluhu, ndugu zake, wa maluhu, na mali yake, wayabqa amaluhu, na patabaki matendo yake. Muttafaqun alayhi, waliafikiana kwayo Muslim wa Bukhari.
Takbir! Kijana wetu katusomea hadithi bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunamkaribisha kijana wetu mahiri, msomaji bora wa hadithi, anaitwa jina lake Hussein. Karibu utusomee hadithi ya Mtume.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kala, alisema: innama juila al-imamu liyutamma bihi, hakika anijaliwa imamu kuwa mbele ili afuatwe. Fala takhtalifu anhu, basi musikhtilafiani naye. Fa idha kabbara fakabbir, na akitoa takbir nanyi mtoe takbir. Wa idha rakaa farkau, na akirukuu nanyi mrukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na akisema samia Allahu liman hamida, faqul rabbana walakal hamdu, basi semeni rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada fasjud, na akisujudu basi na akisujudu nanyi msujudu. Wa idha salla jalisa fasallu julusan ajma'un, na akisali anaikaa nanyi msali mnaikaa. Muttafaqun alayhi.
Takbir! Kijana wetu Hussein ametusomea hadithi bora yenye kusimulia mambo mazuri ya ibada. Tunamkaribisha kijana mahiri, msomaji mzuri wa hadithi, jina lake Ismail. Karibu.
An Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka Abi Mas'ud al-Ansari radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Qala, alisema jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Faqala, akasema inni la taakharu an salati subhi, hakika mimi wakati la katika sala alfajiri, min ajli fulani, kwa ajili ya fulani, mimma yutilu bina, kwa vile alivyotukawiza. Fama raaitu nabii sallallahu alaihi wasallam, sijapata kumwona Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu juu lake, adiba fi mauidhati katu ashadda, aikasirika katika mawaidha yake kule akasirika, mimma adiba yawma idhin, kama alivyokasirika siku hiyo. Faqala, akasema ya ayuha nnasu, enyi watu, inna minkum munafiina, hakika miongoni mwenu kuna wale wanaokimbiza watu. Fa ayyukum amma nnasa, na miongoni mwenu atakayezalisha, faliyujiz, basi apunguze. Fa inna min waraihim kabira, hakika nyuma yenu kuna wazee wadhaifu, wenye madhaifa, wadhalhaja, na wenye mahitajio. Muttafaqun alayhi.
Takbir! Kijana wetu Ismail katusomea hadithi bora yenye kusimulia unapotaka kusalisha watizame walioko nyuma yako, kama ni vijana wasalishe kwa kurefusha, na kama ni wazee wasalishe kwa kufupisha. Hakika wazee ni wadhaifu, ikiwa utawachelewesha watatokwa na vitotokojo, mikojo yenye kufyatuka na kujambajamba. Allah tusina tuongoze. Amin. Wanafunzi wangu, siku ya leo nataka kuweza kuwapeni usia, na usia wenyewe ni kuhusiana na mambo matatu. Sisi wote mambo matatu. Mambo matatu. Ukiwa nayo utakosa elimu. Jambo la kwanza, alkibru, kiburi. Nini maana ya kiburi? Kiburi maana yake ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Nani kati ya wanaume hapa anakuwa anakataa ukweli? Yupo? Kwa wanawake yupo anayekataa ukweli? Yupo anayewadharau watu kwa wanaume? Yupo anayedharau watu kwa wanawake? Kama unawadharau watu hautopata elimu, na kama unakataa ukweli hautopata elimu. Jambo la pili, walkhaufu, na uoga. Uoga unatokana na moyo. Ukiwa muoga hauwezi ukafaulu katika masomo yako. Acha uoga. Jambo la tatu, Walhayau, na haya, haya inatokana na macho. Ni lazima uwe na confidence. Uwe na nini? Na confidence. Unaposoma mwangalie unayemsomea, mwangalie unayemtazama. Sawa jamani, ukiwa na confidence utafaulu katika maisha yako. Tutaonana wiki nyingine inshallah, atakuja kusoma hadithi zingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.